Tusikize the second Deputy President of the Republic of Kenya, my brother and my friend Rigathi Gachagua.
Marani oi! Marani oi! Biamore. Asanteni sana. Hapa ndio Marani. Kitutu cha Jiji. Chama yake mnajua inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Nisikize ground. Hapa Marani mnasemaje? Ati? Ati Marani mnasemaje? Hapa Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naona Wakisii mumeamua. Sisi tumefika hapa jana tukasema safari ya kupeleka Kasongo nyumbani ianze hapa kwa jamii ya Omogusii. Na mimi naona mumeamua, si ndio? Mimi nimefika hapa kwanza mambo ya familia. Nyinyi you are my cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio mimi nilishangaa huyu Fred Matiang'i alinialika hapa. Huyu gavana yenu mtu ya Kasongo akasema nisifike hapa. Aende asiende? Si ni mtu ya Kasongo? Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako. Wewe unasema nisikuja Kisii ukiwa nani? Jana Wabagusii wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Omogusii ni Dr. Fred Okengo. Sasa kama Fred Matiang'i amenialika Kisii, mimi nahitaji ruhusa ya Arati? Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Riggy G asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Riggy G amefika hajafika? Sasa wewe Arati, nimefika hapa, utadu? Utadu? Sasa wewe kwenda, wewe Arati kwenda, rudisha pesa ya Kasongo. Jana huyu Arati amepewa pesa akatafuta vijana Keroka na Kisii ati wapige Matiang'i na wageni wake. Wewe gavana, watu ya Kisii walikuchagua, huoni haya ukilipa vijana pesa kuja kuumiza viongozi na wananchi wa Kisii? Ni aibu, si aibu? Huyu gavana ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Sasa mimi niulize, huyu kiongozi Matiang'i mmekubali ni kiongozi wenu? Anaweza hawezi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Lakini atakwama. Wacha nimwambie ukweli. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli? Huyu kiongozi msipokuwa waangalifu atakwama. Na yeye atakwamishwa na wasaliti wa jamii, wale ambaye wanauza jamii ya Omogusii kwa William Ruto wakichunga tumbo zao. Huyu Arati ni adui mkubwa na msaliti ya jamii ya Omogusii. Aende asiende? Wacha niambie nyinyi, Kasongo ametafuta vijana watatu. Wale wamepewa kazi ya kumhangaisha huyu kiongozi. Wanasema ati Wakisii hawajatosha kutoa kiongozi. Vijana moja anaitwa Osoro, mwingine ni Muhindi, mwingine anaitwa Nyakundi. Nasikia ati kwao ni hapa. Ni hapa. Hapa ndio kwao. Nyinyi ndio mmekosea Matiang'i. Nyinyi ndio mmekosea jamii ya Omogusii.
Kwa nini huyu kijana mnamkubalia kutukana kiongozi wa jamii? Unajua ukitaka kutukana jamii, hutukani jamii, unatukana kiongozi wa jamii. Matiang'i akitukanwa na Nyakundi, ametukana jamii yote ya Abagusii. Na nyinyi watu ya Kitutu Chache North, nyinyi ndio mtasaidia huyu Fred Matiang'i. Mtamsaidia? Mtakomesha hiyo kijana? Akome asikome? Huyo Nyakundi aende asiende? Ah, ni one term si one term? Ati anasema ati amejenga barabara, sijui ameweka stima. Sasa niulize, hiyo watu wameuawa jana, watatembea kwa hiyo barabara? Wataona na hiyo stima? Hata ukijenga barabara na usaliti jamii, wewe ni bure kama supu ya malenge. Ni bure si bure? Harambee! Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Huyu mtoto mdogo anaitwa Kibagendi, kijana mdogo, Kasongo anamuhangaisha, anamuhangaisha pale bunge. Ametafuta hii mtu anaitwa Wetangula, mtu ya Yesa, kuhangaisha ati huyu kijana asiende bunge kutetea watu ya Kisii. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na vijana watoto. Wewe sasa umepata kiongozi wa rika yako, wa kilo zako, wachana na Kibagendi, pambana na Dr. Fred Okengo Matiang'i, huyo ndio wa saizi yako. Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Mimi nafurahi sana, na mimi nahakikishia nyinyi, mkitupatia huyu Fred Matiang'i na mchunge hapa nyumbani, mtachunga. Kuna mzee mmoja tulikuwa naye kwa serikali anaitwa Machogu, mtu ya maana, kiongozi ambaye anaheshimika. Huyu kiongozi na nyinyi msaidiane kumsaidia Matiang'i hapa nyumbani. Mtafunga hapa nyumbani? Mtafunga? Mtafunga? Wacha nione wale wanasema mtafunga, mtafunga. Mimi nimekuja na your cousins from the mountain. Mngetaka niwatambue? Nimekuja na Senator Karungo wa Thang'wa kutoka Kiambu. Haya, ndiye huyu. Asante sana. Nimekuja na Senator John Kinyua kutoka Laikipia. Mpigie makofi. Nimekuja na Senator John Methu, ile Mau Mau. Nimekuja na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, Mheshimiwa wa Roysambu. Nimekuja na kijana anaitwa Top Chota kutoka Starehe, the Honorable Amos Mwago. Nimekuja na Senator Kamau Murango wa Kirinyaga ambaye ndio tunataka kuwe gavana wa Kirinyaga. Pia nimekuja na watu ya chama yangu kutoka hapa Gusii wanasimama Nairobi. Wakili Moraa John anataka kiti ya women rep pale Nairobi. Pia niko na Mheshimiwa Millicent Omanga, chuma ya zamani, ambaye anataka kiti pale Nairobi. Pia Secretary General wa chama cha DCP anatoka hapa Kisii, anaitwa Hezron Obanga. Kwa hivyo nyinyi ni watu wetu, tumekubaliana. Nauliza Mheshimiwa Jane Kihara ambaye ni mjumbe.